Katika kundi lile tutakaoongoza kundi kuingia robo finali, wa kwanza tutakuwa ni sisi Da Young African.
Bana, kwenye boti hapa tunaenda Zanzibar, lakini tunaenda kwenye shughuli ya Dar es Salaam Young Africans. Nipo na mzee wa Maokoto. Inakuwaje?
Alhamdulillah, mapema sana tunashukuru Mwenyezi Mungu, kama tulivyoahidi tuko kwenye kundi la kifo, kundi la mabingwa, kundi litakaotoa bingwa wa CAF Champions League mwaka huu 25-26.
Mapema sana. Ni kundi lenu.
Ndio kundi letu, na napenda niwathibitishie katika kundi lile tutakaoongoza kundi kuingia robo finali, wa kwanza tutakuwa ni sisi Da Young African, alafu watajiangalia katika wale Waarabu watatu wapigane pigane huko nani twende naye, lakini watakayeongoza kundi tutakuwa ni sisi, kama tunavyoongoza kwa ubora wa vilabu barani Afrika. Da Young African klabu yenye ubora yenye thamani kuliko zote, anafuatia Al Ahly, anakuja FAR Rabat, alafu anaishia JS Kabylie. Basi vile vile tunaongoza kwa thamani, basi tunaongoza na katika kundi hilo. Na kukuonyesha kwamba sio maneno yangu, leo majira ya saa 11 nitafute, tutakuwa tayari sisi tunaongoza goli 2, na ukitaka nitakutajia mpaka wafungaji.
Mwarabu jana akatoa kwa mbwembwe pale ya New Amani.
Si bora yeye kaja na heshima. Walikuja watu wanatukatia viuno pale airport, wewe umesahau. Mwarabu kaja kwa heshima, wala sio mbwembwe zile. Wamekuja wale wanatukatia na viuno, wakapokelewa na jamaa zetu.
Silver Strikers. Kumbe alipokelewa?
Wamepelekwa mpaka Mbagala, wanaofikiri kujiamini kule kulikuwa kwa bure. Kilichotokea sasa. Chali kimya.
Leo hapa ni ngapi mnapata ushindi huu?
Kuanzia goli 2.
New Amani.
Kuanzia goli 2.
Wanasema uwanja mgumu ule.
Goli Pacome, goli ya Andabwile. Mengine utaongeza wewe.
Mwarabu chali.
Mwarabu chali hiyo. Nataka nakuthibitishia tu. Mpaka sisi tunachagua Zanzibar tulikuwa tumeshajikamilisha katika kila kitu. Na tumeubatiza jina rasmi unaitwa Guantanamo Bay.
MZEE wa Maokoto usinikimbie baadaye.
Haiwezekani.
Ala.
Njoo na uokote na kuokota.